Kuna ugonjwa tunaitwa attention deficit hyperactivity disorder, ADHD, wale watoto ambao wasiotulia sehemu moja na kuharibu vitu vingi kwenye mazingira yao. Inawezekana ni simu, matumizi ya simu inachangia kwa hawa watoto. Sasa kadri hawa watoto wanaendelea kuwa kubwa, unakuta hawa watoto wanaanza kuwa na tabia ya kuwa na hofu au wanaweza kuwa aggressive, wanakuwa wakali tu bila sababu. Wanashindwa kutofautisha kwamba kitu gani ni real na kitu gani ni virtual, yani ambayo ipo kwenye teknolojia na ipo kwenye dunia ilivyo. Hawajui kwa sababu kila wakati wako kwenye simu.
Ndio.
Umeona? Ya pili, wanaweza kuwa hawajapata kipaji ya kuongea na binadamu.
Ye kusikia.
Yeye yuko kwenye simu tu. Kwa ile kipaji sasa anapata shida ya kuinteract na watu wengine. Unakuta ataandika message nzuri sana kwenye simu, lakini wakati anapokuja kama mimi naye tunavyoongea hapa, ye Ni shida, hawezi.
Shida.
Sasa hizo tabia zinaongezeka, zinaendelea, na unakuta hawa watoto sasa wanajenga kuwa na tabia ya hofu. Wanaweza kupata msongo wa mawazo, na inawezekana pia wanaweza kupata baadaye waweze kuwa na tabia ya kufanya suicide. Kuna utafiti fulani ilifanyika, kati ya waliangalia watoto vijana kati ya miaka 13 hadi 17, watoto 30,000, vijana 30,000, walisema kwamba sisi kwa watoto hao watu wawili kati ya watoto watatu, vijana wawili kati ya vijana watatu hawawezi kuacha simu. Na wanasema kwamba sasa hivi tumekuwa so addicted na simu kwamba sasa hivi hatuwezi kuacha kabisa simu. Na waligundua pia kwamba wale kwenye kundi, kwamba kundi gani ambao yenye kundi la msongo wa mawazo, waliangalia kwamba kundi ipi ilikuwa ina perform vibaya. Waliona kabisa kwamba wale watoto ambao walianza kutumia simu mapema, wao ndio walikuwa na matatizo ya mental health disorders, yani matatizo ya afya ya akili, walikuwa wengi kuliko kundi ambayo walitumia simu, walichelewa kutumia simu.
Kutumia simu,